Mke wa Sugu Happiness Mbilinyi amezua utata na maneno mengi kupitia kwenye platform ya Instagram. Hii ni mara baada ya kumposti mtoto wa mume wake, yani mtoto wa Faiza Ally ambaye anaitwa Sasha, kupitia kwenye ukurasa wake rasmi wa Instagram na kusindikizia na ujumbe mzito, maneno ambayo yalizua maneno mengi, huku watu wakisema kwamba Happiness Mbilinyi alichokifanya ni kama kumchokoza Faiza, kwa sababu Faiza alishawahi kusema kwamba mwanamke huyo hana ruhusa ya kumposti mtoto wake kwenye platform yoyote ile, lakini Happiness Mbilinyi alichokifanya ni kumposti huyo mtoto ambaye mama yake hakutaka na kuweka onyo kwamba hataki mtoto wake apostiwe kwenye platform yoyote na mwanamke huyo. Mke wa Sugu Happiness Mbilinyi kupitia kwenye ukurasa wake rasmi wa Instagram ameshare picha hiyo akiwa na Sasha na kusindikizia na ujumbe unaosomeka kama ifuatavyo: Binti yangu, hii ilikuwa ni posti ya siku yako ya birthday tarehe 26 mwezi wa 9, lakini naona mbali hapo nilitoka kukuvalisha hivyo vihereni vya goldi nilivyokupa zawadi kwa kutimiza miaka 3 mwaka 2015. Nikikuona hapo na waona wadogo zako Sean pamoja na Freeman. Kwa niaba yao tunakupenda sana dada Sasha, na nitahakikisha kaka zako wanakupa ulinzi, maana ni jukumu lao kwa dada yao. Hii picha na zingine utazikuta kwenye frame nyumbani Mbeya, my daughter, akasindikiza na emoji za makopa. Hayo ndio ambayo ameyafanya Happiness Mbilinyi kwenye Instagram, kitu ambacho kimezua maneno mengi sana, kwa sababu mtoto huyo hakupewa ruhusa ya kumposti na mama yake mzazi, yani Faiza Ally, lakini yeye amemposti kwenye Instagram na kusindikizia na ujumbe mzito. Sasa watu wanaunganisha dote. Sasa ukiangalia vizuri kwenye caption kuna emoji za kucheka. Watu wanaunganisha doti kwamba huenda alichokifanya Happiness ni kumchokoza kimakusudi Faiza, na ndio maana kwenye caption akaweka emoji za kucheka. Kwanza kamposti mtoto, ingawaje alipewa onyo asimposti tena, kwenye caption akaweka emoji za kucheka. Yaani ni kwamba kwa asilimia fulani tunaweza tukasema kwamba alichokifanya Happiness Mbilinyi ni kuweza kumchokonoa Faiza Ally. Kama tunavyomfahamu Faiza, sidhani kama hili swala atalikalia kimya. Kikubwa kaa karibu na platform zetu Facebook, Instagram na Twitter kwa kile ambacho kitazidi kuendelea. Kama Faiza atajibu, basi hapa hapa tutakujuza kupitia E-Trending ya Rick Media. Of course, hii ni E-Trending ya Rick Media. Mimi naitwa Charming Charles.